Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Hapa Chakarume, soka ndicho kitu ambacho kinazungumzwa. Wadau mbalimbali wa soka tupo nao, tutasikia maoni yao kile ambacho wanazungumza baada ya kutamatika Ligi Kuu Tanzania Bara. Habari yako brother?
Salama salama ndugu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa, shwari kabisa. Kwa jina naitwa John Bosco Sangawe na ni mfanya biashara tu hapa soko la viungo Machinga Complex. Ndio.
Wewe ni supporter timu gani?
Bana, mimi ni shabiki wa timu ya Yanga, Young Africans.
Tathmini yako umeionaje msimu huu 2023-24 Ligi Kuu Tanzania Bara?
Bana, mimi naweza nikasema ligi msimu huu ilikuwa ya moto kweli kweli, na kila klabu ilikuwa inaonesha uwezo wake kutokana na uwekezaji mkubwa ambao Azam alienda kuweka, na tunafurahi kuona kwamba ligi yetu inaenda kuwa ni ligi bora. Tupo nafasi ya 5 Afrika, lakini tunaamini kwamba tutaenda kusogea zaidi kwa msimu ujao, kwa sababu ligi imeenda kuimarika. Tunaona wachezaji wa kigeni wanakuja hapa na wanafanya vizuri. Tukimwangalia kama Stephane Aziz Ki na wachezaji wengineo ambao wapo kwenye ligi yetu wanafanya vizuri sana na hata kutamaniwa na timu nyingine kubwa Afrika kwa ajili ya kumsajili. Tunasema tunashukuru Azam, tunashukuru Azam, tunashukuru na bodi ya ligi TFF pamoja na wadau wote ambao wamehusika katika kuisapoti ligi yetu na kwenda kufikia hapa katika ubora ambao tunao sasa hivi.
Kuna watu wana maoni yao wanasema kwamba ukiangalia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu kama Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC zimekusanya pointi nyingi. Hapa kati wengi pointi wanafanana fanana na mpaka ligi inatamatika hakuna ambaye hapa kati unaweza kusema ana uhakika kukaa katika nafasi fulani. Labda hii wanaweza kutumia kama kweli ni moja kati ya kigezo ambacho kusema ligi yetu sio bora.
Hicho sio kigezo, ni kwamba tu tunaangalia na timu ilivyojipanga kuanzia uongozi, usajili. Hivyo vitu ndio vya kuangalia sana kwenye usajili, uongozi na timu ilivyojipanga. Kama ligi imeanza, basi mtu mbio unavyoanza nazo mbio zako na wachezaji wako ulivyoandaa, basi mimi naamini unaenda kukusanya tu pointi hizo ambazo kama Yanga alivyokusanya pointi 80 mpaka ligi imeenda kuisha. Ndio.
Kuna wapinzani wanasema kwamba kulikuwa na fukufuku pia, waamuzi hawakuwa sawa. Young Africans wamechukua ubingwa lakini kuna michezo ilikuwa kimagumashi.
Mimi kwa mimi naweza nikasema hapana. Kwa waamuzi, upande wa waamuzi kwa sasa naona wameenda kuimarika, nadhani kutokana na kozi ambazo wamekuwa wakipata mara kwa mara, wameenda kubadilika na wameenda kusimamia sheria za mpira ambazo zinatakiwa kwenye mpira na viwanja. Zile malalamiko yale ambayo tumeiona kama misimu mingapi mitatu nyuma ambayo ilikuwa inatokea, kwa sasa imeenda kupungua na tunaona mpira unachezeshwa kwa haki. Refari yoyote ni binadamu na makosa yapo kwa kila binadamu na makosa yapo. Hata wakati mwingine tumeona VAR yenyewe inakosea na watu wanalalamikia VAR. Sasa yule ni binadamu, kukosea ipo tu.
Vipi kwa upande wa bodi ya ligi?
Upande wa bodi ya ligi, ushauri ambao naenda kutoa, ligi sasa inaenda kuwa kubwa. Kama hivyo unasikia bwana, ligi yetu ni namba 5 kwa ubora Afrika. Sasa tunatakiwa napo tukaboreshe hata upande wa bingwa, yule ambaye anaenda kuchukua bingwa isiwe tena kama ni hiyo milioni 600, milioni 500, hapana. Tusogee twende angalau kwenye B1.8, B1.5. Kutokana na timu sasa hivi zinawekeza, zinasajili wachezaji wa bei kubwa, kwa bei kubwa, gharama ni kubwa. Kwa hiyo hata bodi ya ligi mimi naishauri kwenye upande wa zawadi ya bingwa isogee ikawe bilioni 1.5, bilioni 1.8. Ndio.
Vipi kwa upande wa wapinzani wako Simba Sports Club, msimu huu wamemaliza wakiwa nafasi ya tatu?
Ni kweli wapinzani wetu tumewaona wamemaliza nafasi ya 3.
Ni kujipanga. Mimi nawaombea Mungu kwa msimu ujao warudi wasajili vizuri kwa ajili ya msimu ujao. Nadhani watakaa vizuri na watarudi.
Unaiona ladha ya klabu bingwa msimu ujao?
Sisi kama Young Africans nasema kwamba msimu ujao utakuwa wa moto, kwa sababu kuna baadhi ya vilabu ambavyo tumecheza navyo klabu bingwa wametuona, kama Mamelodi wametuona, na tunaamini ile ilikuwa ni salamu tosha sana kwa vilabu vingine Afrika kwamba Yanga sio ile Yanga ile ya zamani, tunafungwa hatua ya mtoano mapema kabisa. Lakini naamini kwamba vilabu vingine Afrika vimeenda kuiona Young Africans, na sidhani kama kuna klabu inatamani kukutana na Young Africans.
Simba msimu ujao anakosekana kwenye ligi ya mabingwa, anaenda kucheza shirikisho. Ile ladha ambayo tunaizungumzia, mashabiki mtaani kutambiana, kuiona Simba ambayo mara kadhaa imekuwa ikifika hatua robo finali na malengo yao yalikuwa msimu huu kama wangefuzu ni nusu finali.
Ni kweli kwa upande wa Simba kwenda shirikisho ni kwamba ladha ile ya mashindano ya klabu bingwa kwa mashabiki wa Simba kidogo wataenda kukosa ile ladha moto wa klabu bingwa, kwa sababu klabu bingwa kule ndio unakuta kuna mambo mengi kweli na mashabiki wengi wanapenda kuangalia klabu bingwa. Kwa hiyo shirikisho, kwenda shirikisho sisemi kwamba ni mbaya, ni moja ya nafasi ambayo wameipambania na wameipata hiyo. Ni mashabiki wa Simba sasa kuisapoti tu Simba na sio kuiacha kwa sababu wameenda shirikisho. Nashukuru sana.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.